Nimelala kwako, nilikuwa natarajia niweze kurejea nyumbani. Mama atasemaje tena?
Mimi nilikuruhusu kuweza kuondoka tena mapema kabisa, na wewe ndiye uliyesema kwamba tuendelee kupata kinywaji huku tukifurahia mapenzi yetu. Sasa iweje unanilaumu mimi?
Januari, mama atajua kabisa nilikuwepo kwa mwanaume na jinsi ambavyo alikuwa ananiongelesha ni kana kwamba kabisa anajua kwamba mimi namuongopea. Sasa si atakuwa amenikamata kabisa.
Hayo sio makosa yangu Grace, haya ni makosa yetu sote. Iweje unanilalamikia mimi kana kwamba mimi ndo ambaye nimekosea? Grace, nenda kwa mama yako, nenda kamwambie kitu chochote, mwambie hata ulichukuliwa na misukule na baadaye ukajikuta sehemu ambayo ya kutisha, kisha misukule ikakuachia, umeamua kurudi nyumbani. Tafuta kitu chochote cha kuweza kumwelewesha mama yako, kwa sababu najua kiukweli atakuja hapa.
Humjui mama yangu Januari, shule ndo itakuwa basi tena, hatokubali tena mimi niweze kusoma Januari. Na ikiwa nitakuwa nimepata ujauzito, basi itakuwa ni mwisho wa masomo yangu. Nilitamani hata niweze kumaliza kidato cha 4. Januari, sikutaka kuanguka katika penzi kiasi hiki kwa wakati huu. Nakupenda, lakini sikutaka wazazi wangu waweze kujua kwamba mimi na wewe tuna mahusiano.
Grace, mimi sina mahusiano na wewe. Wewe bado ni mwanafunzi, hutakiwi kukubaliana na hilo, unatakiwa kuficha. Sikiliza nikwambie Grace, bado tunao wakati. Unaweza kwenda kuwadanganya wazazi wako hicho nilichokwambia, na ikiwa unaona kwamba hiyo haitokuwa njia sahihi ya wazazi wako kuweza kukuelewa, naweza hata nikakutengenezea majeraha ukaenda nyumbani kwenu na kuwaambia wazazi wako kwamba uliumia na ndio maana ukuweza kurejea nyumbani, wakaweza kukuamini.
Labda hiyo ya kuumia, lakini nikienda kwamba nilipata msukule, watajua wewe ndo mzimu wenyewe. Sikiliza nikwambie Januari, wazazi wangu tayari wameshatambua mahusiano yetu. Watajua kabisa kwamba nilikuwepo kwako na sina chochote ambacho naweza kuwaficha nacho. Januari, naomba yani kabisa uweze kunisaidia niweze kupata hayo majeraha ya uongo na kwenda nayo nyumbani.
Hilo halina shaka kabisa, wala usijali, mambo yataenda vizuri. Hebu tuvae nguo na tuondoke twende. Nina rafiki yangu mmoja anafanya kazi katika duka la madawa, huyo ataweza kutusaidia. Na ukifika pale, mama yako na baba yako wataamini kweli ulipata majeraha.
Mama yake na Grace, nimekuita hapa kwa sababu ya utoro wa mwanao. Kwa sasa hivi amekuwa akitoroka shuleni na wakati mwingine haji kabisa, kama hivi sasa hajatokea kabisa. Lakini pia mimi niseme kitu kimoja, ni kwamba huyu binti yako amekuwa anafeli sana shuleni. Hata ukimsimamisha aweze kujibu maswali kama wenzake wanavyojibu, ni ngumu kwake. Amekuwa ni mzito sana kuelewa darasani. Sijui kama nyinyi huwa mnamsimamia nyumbani.
Na kuelewa mwalimu, hata mimi nimeliona hilo. Nimejitahidi sana kuweza kuongea na binti yangu, na hivi tunavyozungumza siwezi hata kukuficha, binti yangu hayupo nyumbani, hajaja kabisa nyumbani. Na ninachoweza kukisema ni kitu kimoja. Nyinyi kama walimu, naomba mnisaidie sana pindi mnapokuwa naye huku shuleni, kwa sababu ni matamanio yangu binti yangu aweze kumaliza hata hicho kidato cha 4, asipite katika maisha ambayo nimepita mimi, lakini hanielewi.
Umesema kwamba Grace hayuko nyumbani na shuleni hayupo, right? Maana yake kuna sehemu ambayo sio sahihi yupo, na wewe kama mzazi unakubali kabisa kwamba mwanao hayupo nyumbani. Nilitegemea sisi walimu labda tunaweza kulegea na kushindwa, lakini wewe mzazi, kwa sababu Grace ni mtoto wako, unaweza kukaa chini na kuzungumza naye. Sikiliza nikwambie mama, sisi shuleni tutafanya maadili 40%, 60 na bakia ni ya mzazi pekee.
Nakuelewa mwalimu, na ndiyo maana nimeamua kuwa muwazi. Huyu binti yangu amekuwa na tabia za sintofahamu. Niliweza kumuona na kijana mmoja hivi pindi akiwa anatoka shule. Huyo kijana yeye siyo mwanafunzi. Niligundua kabisa binti yangu ana mabadiliko. Nilizungumza naye, niliamini kwamba binti yangu ameweza kunielewa.
Lakini kama unavyojua mabinti wanapokuwa katika balehe ndio yametokea haya.
Nimekuelewa, lakini ninachotaka ni jambo moja tu. Grace aweze kukutana na mimi mkuu wa shule, na pindi Grace atakapokuja hapa, nataka na wewe uweze kuja hapa ili niweze kutolea hukumu swala hili. Huu ni utovu wa nidhamu wa hali ya juu, hatuwezi kuvumilia.
Hivi mume wangu, unajua kabisa nimekwenda kule, nimesikia aibu. Huyu binti yako ambaye hakulala hapa nyumbani, hata shuleni hakwenda. Yule kijana ni kijana wa kuweza kufanya maisha binti yangu yakaweza kusimama. Nilitamani angalau basi aweze kumaliza hicho kidato cha 4, lakini yule mtoto ni kama anisikii. Tumejitahidi kuhangaika, tumejitahidi kujituma kadri ya tuwezavyo, lakini hakuna mtoto anayesikia pale. Tayari tumeshapoteza.
Lakini mke wangu, mimi naona tuvumilie, tumsubiri. Yawezekana huku aliko labda amepata na changamoto, na ndiyo maana hajaja nyumbani. Kwa nini tusiende kutoa taarifa kituo cha polisi? Kwa sababu tumeshaenda nyumbani kwa ule kijana, lakini huyo kijana tujamkuta, na kama iwapo angekuwepo pale, basi tungefanikiwa kumwona. Na watu ambao wako majirani na ule kijana wanasema kwamba hawajamuona tokea jana. Sasa tunawezaje kusema tu hivyo?
Moyo wangu haujawahi kukataa, moyo wangu haujawahi kwenda kinyume hata dakika moja. Na kuhakikishia mume wangu, huyu Grace yuko na yule kijana. Grace nilijaribu kuzungumza naye na wala nikimwangalia katika macho yake naona kabisa mambo mengi huwa ananidanganya. Mume wangu, kwa Grace tumeshapoteza. Usije ukatarajia kabisa kwamba Grace ndio atakaye kuja kututoa katika hizi shida. Hizi shida tumeandikiwa.
Dori ni mke wangu, najua kwamba umekata tamaa, lakini bado mimi nina imani japo kidogo. Tunaweza tukawa tunapitia changamoto. Grace anaweza akawa amepitia masuala ambayo hatutamani aweze kupitia, lakini mke wangu, bado nina imani. Wacha niseme kitu, tuendelee kumtumainia Mungu, atatuonyesha njia. Mke wangu, tusikate tamaa.
Kilichobaki mimi ninachokiona ni sisi kufanya kazi kwa bidii na sio kumtegemea Grace. Grace sio mtoto tena. Richard, Grace amekuwa binti mkubwa, lakini ameamua kunivua nguo mama yake. Ameamua kunizalilisha. Nimejitahidi kuongea na mwanangu kadri niwezavyo. Mimi wa kwenda shuleni na kugombezwa kama mtoto mdogo.
Kuanzia sasa hivi sitaki kukuona katika nyumba yangu. Bebana na yule msichana wako huku ndani, aondoke na wewe, usije ukaniachia takataka hapa. Nimeamua kusimama katika maisha yangu na kupambania maisha yangu na kuweza kumtafuta binti yangu niweze kukaa naye. Wewe Mange, sikukuoa, sikukulipia mahari, wala sikuja kwenu kuweza kuja kujitambulisha. Ulijisogeza mwenyewe na kuishi na mimi, na sasa hatima ya maisha yako imeishia hapa.
Unawezaje kusema jambo la namna hiyo? Unawezaje kusema jambo la namna hiyo Juve? Baada ya mimi kuweza kukusaidia katika njia zako zote, leo ndo unaniona mimi mbaya? Unanifukuza jioni hii, mimi naenda wapi? Naenda wapi? Juve, unajua sina mahali popote pa kwenda. Unawezaje kuniambia kwamba mimi hutaki kuniona? Kwa nini unafanya mambo kama hayo? Kwa nini unafanya mambo kitoto Juve? Nimekukosea nini mimi? Ni kosa gani nililolifanya?
Kosa la kwanza nililolifanya ni kuweza kuishi na mwanga katika nyumba yangu, mtu ambaye alinifanya mimi nikaweza kukasirikia mtoto wangu. Naichukia damu yangu ambayo inayotembea katika mifupa yangu kwa sababu yako. Wakati wewe mwanamke uko na mtoto wako na unaishi naye katika nyumba yangu, nilikuwa namtunza mtoto wako tena vizuri kabisa, lakini ukujali hilo, ulinifanya na mimi nikamchukia binti yangu. Ndio maana nakuchukia. Toka.
Nimeshakwambia mimi sio mwanga, wala sikuwahi kuwa mwanga. Uliwahi kunikamata katika uchawi. Juve, usije ukanibebesha lawama ambazo mimi sikuwa nazo. Sikukatalia wewe kuweza kumtunza binti yako, lakini usisahau wewe na mdomo wako pekee ndio ambayo uliyemfukuza binti yako. Mimi ningefanya nini? Ulitaka Mange mimi nifanye nini? Kama baba mtoto mwenyewe amemfukuza mtoto wake.
Kwamba mimi ndo nilikuwa na mapenzi na huyo mtoto wako zaidi. Mimi sina makosa hapo. Tena tafadhali.
Nadhani utakuwa umemaliza kujitetea, utakuwa umemaliza kuzungumza. Sasa mimi niseme kitu kimoja. Baada ya mazungumzo uliyofanya na bado hujaona makosa ambayo umeyafanya, nimesema sikutaki wewe wala binti yako nyumbani kwangu. Sikuhitaji mwanamke wa kunioa, wala sihitaji kabisa kuweza kuishi na nyinyi katika hii nyumba. Nina familia yangu, nawapenda sana tena kwa dhati. Umenisikia vizuri? Naomba utoke, nyoka mwenye sumu kali.
Mama Mai, nimekusikia, lakini Juve sio baba yangu. Kumbuka namna alivyonifanyia. Nawezaje kumkubali katika mikono yangu kama baba yangu, wakati dhahiri sijui mama yangu huko aliko kama amemsamehe? Mama Mai, natambua umuhimu wa mimi kuweza kuishi na baba yangu kuliko mtu baki, lakini bado niseme kitu kimoja, ni bora nikae na mtu baki ambaye angalau ananionyesha kwamba anipendi au ana mapenzi kidogo nami kuliko baba yangu.
Naelewa kwamba umepita katika jaribu na umepitia kitu ambacho kimekufanya wewe ukakata tamaa, lakini ngoja nikwambie mwanangu, baba yako ameamua kujirudi. Amekuja hapa na kuweza kuzungumza na mimi. Amemsaidia hata ndugu yako, anaonekana ni mtu ambaye anajutia. Kwa nini usiweze kumpatia nafasi ya nyingine ili uweze kumjua baba yako zaidi? Tafadhali mwanangu, naomba unisikilize.
Sio kwamba nakupinga Mama Mai, lakini wewe unajua kabisa mimi baba yangu simpendi, na kila nikimwangalia napata taswira mbaya sana kuhusiana na mama yangu. Namwona mama yangu akiwa analia, akiwa na uchungu baada ya babangu kuweza kukataa kuweza kumsaidia. Alikuwepo na nafasi, labda angempatia mama yangu nafasi nyingine ya kuweza kuishi, lakini haikuwa hivyo. Mama Mai, nawezaje kumsamehe mtu huyo ambaye aliweza kumtesa mama yangu?
Mwanangu, hata mimi pia nina uchungu, kwa sababu ni mmoja wa watu ambao walikwenda kuzungumza na baba yako. Lakini pia mwanangu, tusisahau kusamehe mara 7 70, kwa sababu mwisho wa siku unaposamehe ni kwamba unajipa nafasi ya kuweza kuuponya moyo wako. Ameshajutia makosa yake, hatuna haja ya kuweza kumhukumu kwa makosa ambayo ameshaomba msamaha.
Mama Mai, siwezi kukuahidi, lakini nitajitahidi. Siwezi kusema kwamba ndo nitakwenda kufanya, lakini nitajitahidi kuweza kulifikiria hilo. Kwa hiyo mimi nafurahi tu kwamba aliweza kuwasaidia.
Nisamehe mwanangu, nimeanguka kwa mara nyingine kama mzazi. Sielewi ni wapi ambapo tunapoelekea. Kiukweli niseme tu sielewi. Inabidi tu tuende kwa mjomba wako. Kwa chochote ambacho tutakifanya, itabidi tu tuweze kwenda kwa mjomba wako, kwa sababu mwisho wa siku hatuna mahali pengine pa kuweza kukaa. Najua kaka yangu atanipokea, atasahau yale yote ambayo nimemtendea.
Lakini mama, hili lilionekana wazi kabisa. Sijui ni kwa sababu gani hatukulitilia maanani. Hebu angalia sasa, hatujui tunakoelekea. Unadhani baada ya yale majibu ambayo ulimpatia mjomba kweli anaweza kutupokea? Sioni akitupokea mama yangu. Kwa mara nyingine tena tumeingia barabarani tukiwa hatuna sehemu yoyote ambayo tunaweza kuelekea. Tutaishije? Tutakula wapi mama? Angalau kwa baba Juve tayari tulikuwa tumepata makazi.
Mwanangu, hata mimi kuna wakati nililiona, lakini sikujua kama Juve atakuwa na moyo mbaya kiasi kwamba aweze kufanya mpaka mimi nisiweze kuishi pale. Kumbuki kabisa hata mahali nilipomtoa. Nilijitahidi na kujipanga kwa sababu yake. Sasa sielewi ni kwa sababu gani ameweza kunifanyia vile. Mimi niseme tu kitu kimoja. Nataka nikwambie mwanangu, nitasimama tena. Na kwa wakati huu sitoanguka.
Mama, unajipa moyo tu, lakini angalia, hali ya hewa imeshachafuka. Ni bora tukakubaliana tu na hali. Twende tukatafute sehemu hata kama ni kijijini, tukakaa na kuanzisha maisha yetu kwa amani.
Hata kama tutakuwa tunafanya vibarua ili tuweze kupata sehemu ya kuweza kukaa, kwa sababu hakuna njia nyingine mama. Inabidi turudi tu katika yale maisha ya awali. Kiukweli mimi nimechoka, hata kuzungumza siwezi. Kwa huyo mjomba, kama ni karibu twende tu, manake mimi siwezi tena mama.